Na kusalimu katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Tafakari yetu ya leo ina kichwa kinachosema mzazi, jali maisha ya kiroho ya mtoto wako. Mitume walipopewa amri na mamlaka ya kutoa pepo, Biblia inatueleza walifanikiwa kwa mafanikio makubwa sana, mpaka wakawa wanarudi kwa kushangilia na kumwambia Bwana Yesu, hata pepo wanatutii kwa jina lako. Lakini upo wakati walikutana na pepo wa namna nyingine ambaye hawakuweza kumtoa kabisa, hadi Bwana alipokuja kuwasaidia. Tujiulize, pepo huyo alikuwa ni wa namna gani? Kwa nini alikuwa mgumu kutoka? Tukilijua hilo, tutayathamini sana maisha ya kiroho ya watoto wetu tunaowalea. Maandiko yanatuambia kijana huyo alikuwa anasumbuliwa na mapepo ambayo lengo lao lilikuwa ni kumuua, kwani yalikuwa yanamtupa kwenye moto, wakati mwingine kwenye maji. Lakini Bwana alipokutana na mzazi wake, alimuuliza swali la muhimu ambalo tunalisoma katika vifungu hivi vinavyopatikana katika kitabu cha Marko sura ile ya 9 mstari wa 20 mpaka ule wa 22. Wakamleta kwake, hata alipomuona, mara yule pepo alimtia kifafa, naye akaanguka chini, akagaagaa akitokwa na povu. Akamuuliza babaye, amepatwa na haya tangu lini? Akasema, tangu utoto. Na mara nyingi amemtupa katika moto na katika maji amwangamize. Lakini ukiweza neno lolote, utuhurumie na kutusaidia. Sasa alipomuuliza swali hili, amepatwa na haya tangu lini? Sio kwamba Bwana alikuwa hajui mapepo hayo yalimsumbua kwa muda gani. Alilijua hilo, lakini alimuuliza vile ili kutufahamisha sisi mambo yanayoendelea katika ulimwengu wa roho, kwamba mapepo hayawavamii watu wazima tu, bali mengi ya hayo yanawaanza watu tokea wakiwa watoto, na kwa jinsi yanavyokaa muda mrefu ndivyo yanavyoweka mizizi migumu ya kuing'oa. Watoto wengi leo hii wanavamiwa na mapepo haya na wazazi wao hawajui, kwa sababu wazazi wanachofikiria muda wote ni elimu ya dunia hii tu na shule nzuri za kuwapeleka watoto wao. Sasa hizi ni sehemu ambazo zinachangia sana uvamizi wa mapepo ndani ya mtoto. Sehemu ya kwanza ni luninga. Ikiwa unamruhusu mwanao akeshe kwenye TV, kila unachotazama na yeye anatazama, humwekei mipaka, tamthilia zote ni zake, basi fahamu kuwa uwepo wa mapepo lazima uje ndani yake. Sehemu ya pili ni simu. Kataa mtoto wako kumiliki simu katika umri usio wake. Mzuie kuitumia simu yako kuzunguka kwenye mitandao ya kijamii na intaneti au Facebook na Instagramu. Mkataze kabisa, weka loki simu yako. Sehemu ya tatu ni kwenye magemu. Muondoe kabisa katika magemu ya simu na TV. Asilimia kubwa ya magemu haya yanaasisiwa kutoka kuzimu. Maudhui zao ni za kipepo na ndizo zinazowafundisha watoto kuwa na roho kama za magemu hayo. Na haya ni mambo muhimu ambayo unapaswa uzingatie kuyafanya kwa mwanao. 1. Mpeleke katika madarasa ya mafundisho ya watoto kanisani, aidha siku ya Jumapili au katikati ya wiki. Ni muhimu sana kwa makuzi yao. Biblia inasema, mlee mtoto katika njia impasayo, naye hataiacha hata atakapokuwa mtu mzima. 2. Tumia kiboko. Ikiwa Mungu anatuadhibu sisi watoto wake tunapomkosea, kwa nini wewe usitumie kiboko chako kwa mwanao? 3. Mjengee uwezo wa kusoma Biblia na kusali mwenyewe. Hii itamsaidia kumtegemea Mungu akiwa peke yake, hata na uwezo wa kuweza kuzidhibiti kazi za Ibilisi hata wakati ambapo haupo naye. Na mwisho, Mpongeze kwa mambo mazuri anayoyafanya. Hiyo nayo itamjengea ujasiri na motisha ya kupenda kutenda mema, akijua kabisa hayo ndiyo atakayopendewa akiyatenda. Hivyo, kama upendi mwanao afe au ateswe na mapepo ya magonjwa na utundu, mauti na kuzimu, basi zingatia hizo kanuni za msingi. Kumbuka, Ibilisi anawawinda sana watoto kuliko watu wazima, kama tulivyoona katika habari hiyo. Hivyo zingatia sana makuzi katika kumcha Bwana ya mwanao. Bwana akubariki. Shalom.